Ndugu zangu, kwanza nimshukuru Makamu wa Rais kwa kukubali kuniwakilisha kwenye mkutano wenu. Nilikuwa natamani sana niwepo mwenyewe, lakini kama mnavyoona mambo ni mengi. Tuna mgeni kutoka Finland, nilikuwa naye jana, leo tunaendelea na kesho ninamuaga. Kwa hiyo makamo nimemwomba niwakilishe. Lakini pamoja na hayo nilikuwa nafuatilia, niko kwenye TV nafuatilia mkutano wenu, lakini kwa kweli nimeona TAPSEA imekuwa, mmekuwa sana, hongereni sana. Niwapongeze viongozi, lakini na nyinyi wanachama kwa kuikuza hii taasisi. Mmekuwa sana, nimekuwa nikisikiliza risala mwenyekiti wenu mnavyotoa, changamoto tumezipokea na serikali tutazifanyia kazi. Moja ninalotaka kuambia, nimemsikia mwenyekiti Bi Zuhura anaomba uchumi ukikua basi tuongeze zaidi mshahara. Kumbe ndugu zangu, wanangu, chapeni kazi, fanyeni kazi, tukuze uchumi. Mnapokuwa mnajua mama huwa hana shida. Nasema kama uchumi umekuwa basi hebu warudishieni waliokuza uchumi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, niwatakie mkutano mwema. Nimesikiliza mada zilizowasilishwa kwenu wakati mko kwenye mafunzo maalumu. Mimi niwatakie kila laheri na ni imani yangu hayo, na baada ya maadhimisho haya tutakwenda kuchapa kazi. Moja la muhimu msisahau, huu ni mwaka wetu maalum. TAPSEA oye! Ni mwaka maalum wa kumrudisha mama ili tuendelee kufanya mambo yenu. Kwa hiyo niwaombe sana kwa wale ambao hawajarekebisha taarifa zao, wale ambao hawajajiandikisha wakajiandikishe, ili tukachukue na tuweke wa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na nimefurahi sana, nimepata faraja sana kuwaona kwenye TV mkipendeza na uniform zenu. Basi niwatakie kila la heri na nimshukuru tena Makamu wa Rais.